Tano kwa walimu na ule upande ambao umechagua mada, utaratibu wetu ndio unakuwa wa kwanza kupeleka hiyo mada husika. Kwa hiyo bila kuchelewa na kupoteza muda, Mwalimu Masudi unazo dakika 15. Naomba sheria za siku zote na taratibu za siku zote zizingatiwe. Asante.
Kwanza kabisa mimi niseme kwa kifua tupana kabisa kwamba nikisema Yesu namaanisha kwa lugha yetu ya taifa, kwa lugha ya Kiswahili, maana kwamba ni Yesu yule yule ambaye ni nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Nikisema Isa namaanisha kwa lugha ya Kiarabu, kwa maana kwamba ndiye yule aliyetajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipomtaja akasema Isa ibn Maryam, kwa maana kwamba ana ubini wa mama hana baba. Mungu akasema Isa ibn Maryam. Na vile vile nina ushahidi wa kutosha wa kuonyesha dalili ya kwamba Isa ndiyo Yesu, au kwa maana nyingine kwa Kiarabu, kwa Kiingereza wanasema Jesus, lakini maana ndiyo huyo huyo mtu mmoja anaelezwa kwa dalili moja itakayofanana, pamoja na kwamba kutakuwa na vidalili vidogo vidogo vitakavyoweza kuonyesha utofauti kidogo katika dalili, lakini maana ni dalili chache zitakazoonyesha utofauti tu, kutokana na kwamba ni vitabu viwili tofauti, lakini dalili zitafanana kutokana na ule uhalisia. Naomba msomaji, kama kuna kitabu ambacho kimeandaliwa au kwenye simu, naomba nisomee 7:27 Mhubiri kwa anayesoma haraka haraka, niokoleni muda wangu,
Soma tu abe.
au hatujaandaa vitabu. 7:27 Mhubiri, Mhubiri 7:27. Mwenyekiti, nitakuomba unisomee kwa sababu ndio una taaluma ya haraka haraka kusoma. Mpe mwenyekiti anisomee.
Na mwenyekiti kazi yake sio kusoma wewe.
Da,
Soma tu shehe.
Unafanya eh?
mwenyekiti, si utastopisha muda wangu.
7:27 Mhubiri inasema hivi, tazama asema Mhubiri,
Sauti kidogo nisikie. 7:27 Mhubiri.
tazama asema Mhubiri,
Tazama, anasema Mhubiri nini?
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
Sasa unaziba Mungu.
Mhubiri anasema nimeona kulinganisha hili na hili ili kuweza kupata jumla, kwa maana huwezi ukamzungumzia Yesu na Isa bila kulinganisha ukapata jumla. Sasa tunatafuta jumla ya uhalisia wa mtu mmoja. Tutajuaje kwamba Isa ndio Yesu aliyetajwa kwenye Biblia, Yesu kwenye Kiarabu? Maana kwamba Qur'ani aliyetajwa Isa ndio huyo huyo. Lazima tupambanishe hili na hili ili tuweze kupata jumla. Sasa ninaanza kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 19 aya ya 16. Naomba nisomee Qur'ani sura ya 19 aya ya 16. Msomaji ufungue haraka haraka nisomee 19:16 Qur'ani.
Peni basi jamani, naomba mwenye Qur'ani hapa.
Hai, maandalizi haya ya vitabu ni muhimu sana.
16
19:16 Qur'ani.
19:16 inasema hivi: na mtaje Mariamu katika kitabu
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na mtaje Mariam katika kitabu.
pale alipojitenga na jamaa zake
Mariam alipojitenga na jamaa zake, naam,
mahali upande wa mashariki,
akajitenga mahali pa upande wa mashariki. Endelea.
na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea roho wetu, akajifananisha kwake sawa na mtu.
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema akampelekea Mariam roho yetu, akajifananisha katika sura ya mtu. Anayefanya mambo hayo ni Mwenyezi Mungu, anamtuma malaika anakwenda kwa Mariam katika sura ya mtu. Endelea.
Mariamu akasema, Hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehema
Mariam akasema, Mariam anasema ninajikinga kwa mwingi wa rehema. Ehe.
aniepushe nawe
Aniepushe nawe. Naam.
ukiwa ni mcha Mungu.
Ikiwa wewe ni mcha Mungu, anamwambia yule malaika. Sasa kwa sababu Mariamu anashangaa kile kitendo, huyu aliyekuja kwa sura ya kibinadamu ananieleza habari ya kupata mtoto, anamwambia haiwezekani, muogope Mwenyezi Mungu. Nini kikaendelea? Ehe.
Malaika akasema,
Malaika akamwambia Mariam nini?
hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi
Unaona, malaika anamwambia mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako. Ehe.
ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika.
Ehe.
Akasema, nitampataje mwana hali mwanadamu yeyote hajanigusa?
Akasema sasa huyo ni Mariam anajibu, kwa sababu jambo hilo Mariam hakuwa na mume, hajawahi kuolewa. Anamwambia yule malaika, itakuwaje mimi nipate mtoto aliye kwamba sijaguswa na mwanaume? Endelea.
Wala mimi si kahaba.
Wala mimi sio kahaba Mariam, itakuwaje jambo hilo? Ehe.
Malaika akasema,
Malaika anamwambia Mariam nini?
ndio hivyo hivyo, Mola wako mlezi amesema,
Ndivyo hivyo hivyo. Mungu ndo anayesema. Endelea.
haya ni mepesi kwangu,
Haya ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na ili tumfanye kuwa ni ishara kwa watu
Ili tukufanye wewe kuwa ni ishara kwa watu. Endelea.
na rehema itokayo kwetu,
Na rehema itokayo kwake. Ehe.
na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Sasa tulia. Huyo ni Mwenyezi Mungu anamjia, anamtuma malaika na kwenda kwa Mariam. Mariam anashangaa kile kitendo, itakuwaje mimi nipate mtoto aliye kwamba sijaguswa na mwanaume wa aina yoyote? Sasa kwa sababu tunapambanisha maneno yaliyoko kwenye Biblia, yaliyoko kwenye Qur'ani na maneno yaliyoko kwenye kitabu ambacho ndugu zetu wanakitumia kwa maana Biblia. Hebu tuangalie maneno hayo yapo kwenye Biblia au hayapo. Luka 1:26. Luka 1:26.
Nasema
Naam. Luka 1:26.
hivi.
Nilisema kwa naam.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Sauti kidogo msomaji wangu.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Biblia inasema mwezi wa sita malaika alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya. Ehe. Kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ehe, endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Yale maneno tuliyoona kwenye Qur'ani, malaika sasa anakwenda kwa Mariam. Malaika akasema nini?
salamu uliyepewa neema,
Kama kule kule kwenye Qur'ani Mariam, malaika Mariam akashangaa, sasa hii inakuwaje? Akamwambia muogope Mungu. Sasa hapa kwenye Biblia tunaona malaika tena anatoa salamu, Mariam anaishangaa, salamu uliyejaliwa neema. Ehe, Bwana yu pamoja nawe, endelea.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Unaona, Mariam akafadhaika sana kwa ajili ya yale maneno ya yule malaika. Ehe, endelea.
akawaza moyoni,
Mariam akawaza moyoni nini?
salamu hii ni ya namna gani?
Hii salamu ya namna gani? Ehe.
Malaika akamwambia,
Malaika anamwambia kama ilivyokuwa kwenye Qur'ani, malaika alimwambia Mungu anaweza kwa vyovyote itakavyokuwa utapata mimba. Na huku nako Mariam anashangaa. Ehe, endelea.
usiogope Mariamu,
Usiogope Mariam, malaika anamwambia nini?
kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Umepata neema kwa Mungu. Maneno haya tuliyakuta kwenye Qur'ani, umepata neema kwa Mungu ya kwamba
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
ehe, tazama utapata mimba na kumzaa mtoto mwanamume, naye
na jina lake utamwita Yesu.
na jina lake utamuita Yesu. Nilisema Yesu kwa Kiswahili, Isa kwa Kiarabu. Lakini tutathibitishaje kwamba huyu Isa ibn Maryam ndiye aliyetajwa tena kwa dalili nyingine ambayo tunaifananisha na maneno yaliyoko kwenye Qur'ani 575 Qur'ani Suratul Maida 575 Qur'ani Suratul Maida hiyo.
Humu hamna Qurani
Jamani, msomaji wangu ungekuwa unafungua haraka haraka na kusubiri ufungue.
575 hapo,
Sawa. Mwenyekiti, hebu stopisha muda wangu kwanza. Naomba stopisha muda wangu.
Watu wengi wanaandaa mada huko na vitabu. Sasa vitabu huna hapo unaandaje mada?
575.
575 tunatafuta sasa dalili nyingine itakayoonyesha kwamba huyu Isa ndio Yesu. 575 Qur'ani. Wewe niandalie 4:25 Yohana, wewe bwana wewe.
Haya,
Fungua 4:25 Yohana wakati ule naam.
inasema Masihi mwana wa Mariam si chochote ila ni mtume.
Mungu anasema Masihi ibn Maryam si chochote ila ni mtume tu. Ehe.
Wamekwisha pita mitume kabla yake,
Wamepita mitume wengi waliopita kabla ya Isa ibn Maryam. Endelea.
na mama yake ni mwanamke mkweli.
Na huyu Maryam ni mwanamke mkweli. Endelea.
Wote wawili walikuwa wakila chakula.
Wote wawili, huyu Maryam na Yesu au Isa, walikuwa wanakula chakula. Endelea.
Angalia jinsi tunavyowabainishia aya, kisha angalia vipi wanavyogeuzwa.
Ehe. Endelea.
Sema, je, mnawaabudu badala ya Mwenyezi Mungu?
Sema. Inatosha. Mungu amemtaja kwa jina la Masihi ndani ya Biblia, hicho ndani ya Qur'ani. Mungu amesema Masihi ibn Maryam, yaani huyu Isa au Yesu jina lake lingine ni Masihi. Masihi ibn Maryam anaitwa ubini wa mama kwa sababu hana baba. Hilo neno Masihi tunalitafuta kwenye Biblia. Je, Qur'ani imesema kweli au imeongopa? 4:25 Yohana.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia nini?
najua ya kuwa yuaja Masihi
Najua ya kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba huyu Yesu ndio Kristo.
aitwaye Kristo,
Sasa tunaona sasa Mungu anasema katika Qur'ani Masihi ibn Maryam anamtaja kwa jina la nani? La Masihi. Lakini Biblia nayo inatoa majibu. Yule mwanamke akasema, twajua ya kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo. Yesu akamwambia nini?
naye atakapokuja yeye atakufunulia mambo yote.
Ehe, umeruka.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaje Masihi, endelea, aitwaye Kristo, naye atakapokuja.
aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atakufunulia mambo yote.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia nini? Mimi unayesema naye ndiye Masihi. Kwa maana hiyo Yesu anajithibitisha. Yaani kama uliona Masihi kwenye Qur'ani, kwa Kiingereza wanasema the all Qur'ani, the all Bible. Unaona? Anasema mimi ndiye. Kwa hiyo mimi ndiyo Masihi. Lakini je, Waislamu tunaamini Isa ibn Maryam au Yesu katumwa kwa wana wa Israeli? Vitabu viwili vinakubaliana au vinakataa? Tuanzie kwenye Qur'ani 3:49 Al-Karim, Suratul Imran.
3:49
3:49 Al-Karim. Wewe niandalie 15:24 Mathayo wakati anasoma yule.
inasema, 3:49 inasema,
3:49 Al-Karim. Wewe andaa 15:24 Mathayo.
na ni mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia.
Anza juu kidogo, samahani msomaji wangu, anzia juu kidogo.
48.
Anzia 45 haraka haraka. Wewe andaa 15:24 Mathayo.
Na pale malaika waliposema, ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno litokalo kwake, jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Ehe. Ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu. Ehe. Ehe. Unaona, anakubashiria kumpata mtoto naye jina lake utamuita Masihi Isa ibn Maryam. Endelea.
Haya, kwa neno litokalo kwake,
Endelea. Atatamka neno tu linalotoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa Mariam akawa Mariam. Ehe.
jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam kama alivyosoma kwenye 4:25 Yohana. Endelea.
mwenye heshima katika dunia na ahera,
Mwenye heshima atakuwa na heshima katika dunia na ahera. Ehe.
na miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea. Soma haraka haraka.
Naye atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Qur'ani na Biblia zinakubaliana kwamba Isa ibn Maryam alizungumza akiwa mtoto. Watu wanamwambia Maryam, umepataje mtoto? Mtoto akasema mimi, muulizeni mtoto, anasema huyu. Na Biblia inakubali kwamba Yesu alisema akiwa mtoto. Mungu anasema atasema na watu maneno ya nafuu katika utoto wake na katika utu uzima wake. Lakini endelea na andiko kwanza.
Haya, naye atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema.
Endelea. Atakuwa katika watu wema huyo Isa ibn Maryam. Endelea haraka haraka.
Mariamu akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu?
Ehe. Vipi nitapataje mtoto aliyekwamba hajanigusa binadamu? Endelea.
Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo vivyo hivyo.
Mungu akasema ndivyo hivyo hivyo. Endelea.
Mwenyezi Mungu huumba apendacho.
Mungu ndivyo aumba apendavyo. Endelea.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa likawa.
Endelea.
Na atamfunza kuandika na hekima na Taurati na Injili,
Atamfundisha kuandika katika hekima kwa Taurati na Injili. Ehe.
na ni mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia.
Hilo ndio lilokuwa nataka. Mungu anasema huyu Isa ibn Maryam atakuwa mtume kwa wana wa Israeli. 15:24 Mathayo.
Akajibu akasema,
Bwana Yesu akajibu akasema nini?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Haya maneno tumeyakuta kwenye Qur'ani.
Leo tunayakuta kwenye Biblia kwamba Yesu anasema yeye katumwa kwa wana wa Israeli. Lakini kuna kitu kimoja, kuna watu wakaja wakaelezea habari ambazo tunataka tufananishe sasa kwamba je, huyu Yesu aliyeko kwenye Qur'ani, Isa aliyeko kwenye Qur'ani ndio Yesu aliyeko kwenye Biblia? Unaona? 572 Qur'ani. 572 Qur'ani, Suratul Maida. 572 Qur'ani. Wewe fungua 17:3 Yohana.
Haya, 5:72. Inasema hakika wamekufuru waliosema
Mungu anasema wamekufuru waliosema nini?
Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Mariam.
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Yaani huyu Masihi, hawa watakaosema ni Mungu wamekufuru, anayesema ni Allah. Tulia. Kwa kuwa sasa Yesu, endelea na hiyo aya kwanza kidogo, endelea kidogo.
Na hali Masihi mwenyewe alisema,
Bali Masihi mwenyewe, yani huyu Yesu mwenyewe alisema nini?
enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola mlezi na Mola wenu mlezi. Tulia. Yaani Isa ibn Maryam alisema muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wenu mlezi, ambaye yani huyu Mungu ni mmoja, ambaye Isa ibn Maryam aliwafundisha wana wa Israeli hivyo.
Bado dakika moja.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu aliwaambia wana wa Israeli na uzima wa milele ndio huu nini?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na nani?
na Yesu Kristo.
Una Yesu Kristo. Ndio ile kwenye 15:24 Mathayo akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa basi nimeonyesha Isa yeye ni binadamu wa kawaida, lakini mtume kwa wana wa Israeli. Sasa nataka huyo atakayekuja na kichaka cha kujificha akamuingiza kwenye uungu, huyo atakuwa miongoni mwa wale mwenye kwenye 5:72 Qur'ani. Mungu anasema wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam.
Asante, asante, muda wako umeisha.
Nawakilisha.
Haya, nafikiri wadau wote wasikilizaji wamesikia mada imeshapelekwa dakika 15. Mwalimu Masudi ametiririka kadiri yawezavyo. Sasa ni wakati pia wa kusikiliza upande wa pili dakika 15 zile zingine. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo naomba utulivu kama tuliokwisha uonyesha. We nani Ansari Sunni hauna sehemu ya kukaa? Kwa sababu hapo hata mwenyewe anataka kupita huyu ya mheshimiwa. Sasa unamzuia. Ehe. Kwa hiyo sasa naomba kwamba watu tutulie, tusikilize dakika 15 hizi zingine. Mwalimu unaanza na dakika 35, maanake una dakika zako 15 mpaka dakika 50, mpaka haina tosha. Mpaka dakika 50 utakuwa unakamilisha. Karibu sana.
Asante. Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai siku ya leo. Watakie tu amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nimemsikiliza ndugu yangu akijenga hoja zake ni kwa nini anaamini kwamba Isa ndiye Yesu, lakini vitu vya msingi ambavyo nilitarajia hajatuambia. Mfano, nilitarajia atuambie, amesema huyu Isa ameitwa Masihi.
Kwema. Salama kabisa.
Nilitarajia atuambie, je, kwa mujibu wa Qur'an Masihi ni nani ama ni nini?
Darsa.
Nini maana ya Masihi kwa mujibu wa Qur'an au kwa mujibu wa Uislamu?
Andaa Biblia huko, andaa Qur'ani.
Lakini vile vile kasema kwamba huyu Masihi kwa mujibu wa Qur'ani Ibn Maryam ameitwa Isa. Nilitarajia vile vile atuambie hii Isa maana yake nini? Ili neno Isa maana yake nini? Nilitarajia atuambie, lakini mpaka sasa hivi bado hajatueleza. Lakini ameng'ang'ania tu kwamba huyu Isa ndio yule wazungu wanamuita Jesus. Hajatuambia Waarabu wanamuita nani, lakini ndio huyo akang'ang'ania kwamba ndio huyo. Lakini wapendwa, hata mimi nilipokuwa mchanga wa imani niliamini kwamba huyu Isa ndio Yesu, niliamini hivyo kabisa. Lakini baada ya kusoma na kugundua, nikajua kwamba hawa ni watu wawili tofauti na Isa hakuwahi ishi, na nitatoa ushahidi leo kwamba Isa ni ubunifu wa mtu mmoja Mkureshi tu aliyekuja na kubuni akatuletea mtu, lakini kihistoria Isa hajulikani aliishi wapi na nyakati gani. Kwa nini nasema hivi? Unapoleta pesa ya bandia lazima uifananishe na pesa halisi. Ukileta pesa ambayo inakaa tofauti kabisa, watu hawatoikubali.
Kwa hivyo ukitaka kitu kiingie katika soko lazima ukifananishe na kile halisi. Lakini zamani maandiko yalishatuambia, Wakorintho wa pili 11 aya 4, baba,
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri.
yeye hajae na Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri. Maneno haya wanayasema mitume miaka 600 kabla ya Muhammad. Wanasema kuna watu wanakuja na Yesu mwingine. Kwa hivyo kuna Yesu mwingine. Lakini vile vile Galatia 1:7 maandiko yanasema kwamba kuna watu wanakuja na injili nyingine. Kwa hivyo kuna injili nyingine, kuna Yesu mwingine. Nyakati za mitume na hata leo hii kuna Yesu wengi tu. Kwa hivyo lazima uwe makini unapomzungumzia Yesu, unamaanisha Yesu yupi? Na uzuri ndugu yangu amemaliza kesi hii kwa andiko la kwanza alilolitoa, Qur'ani sura ya 19 aya kuanzia 16. Namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa yake akaenda upande wa mashariki wa msikiti, kwa tafsiri ya Sheikh Fati, akaweka pasia kujikinga nao, tukampelekea muisha sheria yetu. Kwa mabano Sheikh Farsi anasema Jibril, tafsiri iliyosemwa hapa amesoma roho yetu, tukampelekea roho yetu. Sasa Allah hajataja kwa mujibu wa sura 19 huyu roho yake aliyeenda kwa Mariam ni nani, hajataja. Sheikh Farsi akasema ni Jibril, na kuna Waislamu wanaamini ni Jibril, lakini Allah kama Allah hakutaja huyo malaika ama kiumbe au roho ni nani.
Ameniambia yuko hapa, yuko maeneo ya.
Sasa hapa ndo tunaanza na utata wa Isa kwamba akapelekewa roho wa Allah, amejitenga na watu msikitini, anakwenda kule huyu kiumbe. Mariamu alipomuona anamwambia, mimi najikinga kwa Mola wangu, ikiwa namuogopa Mungu ondoka, nenda zako. Maana kaona kidume kimemwendea, hajui kimetoka wapi. Anasema ondoka, kama unamwamini Mungu ondoka, nenda zako. Maneno haya hatuyapati katika andiko la Luka alilolitoa. Hiyo inanithibitishia kwamba yule anayezungumziwa kwenye Luka ni tofauti na huyu anayezungumziwa kwenye Qur'ani sura 19. Lakini vile vile kwenye sura 19 tunapata Mariam anachukua mimba yake, siku hiyo hiyo moja anakwenda anazaa chini ya mtende, siku hiyo hiyo moja anarejea nyumbani na kitoto, siku hiyo hiyo moja kile kitoto kinaongea, kinasema hakika mimi ni mja wa Mola wangu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenihusia sala na zaka na maadamu ni hai. Siku hiyo hiyo moja. Huyu ni miracle baby, hayupo kwenye Biblia. Kwa hivyo andiko hili la kwanza. Kisha ndugu yangu akatoa andiko la pili, Suratul Imran aya 45. Nakumbukeni malaika walipomwambia Mariam, ya Mariam, Mwenyezi Mungu anakubashiria habari, anakupa habari njema ya kumzaa mtoto, ya kumzaa neno, anakubashiria neno litokalo kwa Mungu, jina lake ni Masihi ibn Mariam. Hebu angalia hilo maandiko mawili. Andiko la kwanza linazungumzia roho mmoja kutoka kwa Allah amepeleka habari za kuzaliwa Isa. Andiko la pili anatoa ndugu yangu linasema, kumbukeni malaika waliposema, bi maana walikuwa wengi. Sasa hebu tuambie, hivi waliopeleka taarifa za kuzaliwa Isa kwa mara ya kwanza kwa Bibi Mariam walikuwa malaika wengi au walikuwa malaika mmoja? Bi maana Isa wa sura 19 ni tofauti na Isa wa sura Imran. Sasa hatujui. Hebu soma tena ile 45 3 45.
Nasema Ali Imrani aya 5,
Inasemaje? Ndiyo.
na pale malaika waliposema,
Malaika waliposema, bi maana walikuwa wengi. Aha.
ewe Mariam, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria mwana kwa neno tokalo kwake,
Ewe Mariam. Ndiyo. Aha. Anakubashiria neno. Huyu hapa ameinjika ameinjika hapo maneno ambayo hayapo. Kimsingi anakubashiria neno litokalo kwake. Endelea.
kwamba anasema ya Mariam, inna la yubashiruka bikalimati, kwamba bashiria neno,
Aha. Litokalo kwa Mungu, ndiyo jina lake.
jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na akhera, na ni miongoni mwa waliokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu.
Endelea. Aha. Endelea.
Na atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake, atakuwa katika watu wema.
Ndiyo. Endelea.
Mariam akasema, Mola wangu mlezi, mimi nitampata mwana hali hajanigusa mwanadamu?
Mariamu akasema, Mola wangu mlezi. Aha.
Mwenyezi Mungu akasema,
Tulia sasa. Hapa hivi inaonekana Mariamu ndio siku ya kwanza anapewa taarifa.
Hana habari, anauliza vipi itawezekana jambo hili? Allah anamjibu. Bi maana Allah alikuwepo pale anamzungumza na Mariamu, huyu wa sura ya 3. Lakini ule wa sura ya 9 alikuwa anazungumza na kiumbe mmoja, ni roho. Yule wa sura ya 19 hatujaambiwa jina, lakini Sheikh Farsi akatuwekea Jibril. Sawa, tukubaliane ni Jibril, lakini hakuna mahali popote Qur'an imetaja kwamba aliyekuja pale ni Jibril kwa jina. Hayo maneno ya mashehe tu. Lakini nikasema Yesu huyu kwa sababu wa kweli yuko kwenye Biblia, Yesu wa bandia lazima amfanane fanane, na ndio maana ameitwa neno la Mungu, na ndio maana ameitwa Masihi, na ndio maana ameitwa mtume, ili sifa hizi zitake kumfanana yule Yesu wa Biblia.
Yule anayechezea simu mmoja.
Lakini vile vile ndugu yangu akasema ukisoma kwenye Olo Qur'ani na Olo Bible hakuna vitu kama hivyo. It's the only Bible and the only Quran. Na huu ni uongo, kwa sababu ukisoma nje kwenye matini inasema Al-Quran al-Hakim, Qur'ani yenye kuhukumu, lakini tafsiri anasema Holy Quran, Qur'ani takatifu. Inatokea wapi utakatifu ule? Lakini sio mada, ukitaka hiyo tutaingia. Lakini vile vile mambo ya msingi ambayo yananifanya niamini Isa sio Yesu ni kwa sababu Muhammad ameshuhudia huyu Isa yeye hakufa. Ulimwengu wa Kiislamu unagawanyika. Huyu Isa hakufa.
Mwachie Hussein.
Huyu Isa kwa mujibu wa Mtume Muhammad anatarajiwa hatakuja tena, ataoa, atazaa, atakufa, atazikwa Medina karibu na Mtume Muhammad, na atakaposhuka atashukia katika ardhi ya ima Madina au Maka.
Mwachie Hussein.
Kwa hivyo watakaomuona ni wale. Huyu ni huyo Isa mwingine, Yesu mwingine. Kwa hivyo kuna Yesu huyu wa bandia atakayeshukia Maka na Madina. Biblia inasema Yesu atakapokuja kila jicho litamuona. Kwa hivyo huyu Yesu tofauti kabisa. Lakini vile vile huyu Isa wa Qur'ani sasa tunaambiwa atakapokuja, ushahidi ni katika Noble Quran. Hadithi hizi zimejulikana nyingi tu. Jambo atakalokuja kufanya ni kuvunja misalaba. Vile vile atakuja kuua nguruwe. Hapendi kitimoto ujamaa. Atakapokuja ataua nguruwe wote na kuvunjavunja misalaba, na misalaba ndio ishara ya Ukristo, bimaana anakuja kuondoa Ukristo duniani. Lakini vile vile atakachofanya huyu Isa atakapokuja ataondoa jizia. Ataondoa jizia, yani kodi ambayo anatakana kutoa Wakristo na Wayahudi na wasiokuwa Waislamu katika himaya ya Kiislamu. Sasa shikilia jambo hili. Qur'ani sura ya 9 aya 29 hadi 30 inasema piganeni na wasiomwamini Mwenyezi Mungu hata miongoni mwa Ahlul Kitab mpaka watoe jizia. Bi maana jizia ni aya ya Qur'ani, jizia ni hukumu ya Qur'ani. Atakapokuja Isa ataondoa jizia, bi maana ataondoa aya ya Qur'ani. Sasa hatujui kama hiyo Qur'ani itakuwa ikifanya kazi wakati wa huyo Isa atakapokuja, bi maana ataiondoa. Lakini pamoja na hayo, sio Yesu ule wa Biblia. Yesu wa Biblia haji kuoa, ana mke ambaye ni Kristo, ambaye ni mwili wa Kristo, kanisa.
Halo. Niambie.
Hahitaji tena kuja kuoa.
Ipi hiyo?
Yesu wa Qur'ani hakufa.
Ya
Yesu wa Biblia kafa. Hebu nisomee Luka 2 aya 6 pale 5.
message aliandika Mama Max jana.
Naam, Luka sura ya 2 mstari wa 5
Ndio.
Unalisikia?
inasema iliandikwe pamoja na Mariamu mkewe
Aha.
Wewe nani Shebi?
Aha.
ambaye amemposa naye ana mimba, ikakata kukaa kwake huko
Sawa.
Ameandika Mama Max hiyo message.
Ikawa katika kukaa kwake, huyu ni Yusufu na Mariamu wamekaa huyo huko Uyahudi, ndiyo
siku zake za kuzaa
siku zake za kuzaa
Yeye anasema kwamba jana alifika hapo
zikatimia.
zikatimia. Yesu hakuwa miracle baby.
hakukuona. Ushaelewa bwana?
Yesu alikuwa ni mtu kweli, alizaliwa kama mtu kweli.
Na wewe ulimwahidi kwamba kesho aje. Maana anamaliza atarudi.
Lakini Isa hakuwa mtu kweli, kwa sababu taarifa za kuzaliwa kwake zimeletwa siku hiyo, amezaliwa siku hiyo.
Ndio.
Huyu ni Yesu wawili tofauti. Kwa hoja ya neno si hoja.
Sawa sawa.
Imam Baidawi katika tafsiri yake juzuu ya kwanza ukurasa wa 160 anasema neno Isa maana yake ni zeruzeru, wekundu unaosaidiana na weupe.
Ndio. Okay.
Ndio maana ya albino, ndio maana ya neno Isa.
Yeah.
Yesu ni neno ambalo linatokamana na Kiyunani. Katika lugha ya Kiebrania maana yake Yehoshua, maana yake Mungu ni Mwokozi. Mathayo 1:21. Mungu anasema huyo mtoto mtamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo Yesu maana yake Mungu anaokoa.
Okay.
Isa maana yake zeru zeru, watakuwa mmoja hao. Ndugu yangu, hebu tuwe wa kweli jamani. Kwa hivyo hoja za kwamba kuna vitu vimefanana kwa Isa na Yesu havimfanyi kuwa yeye ni mmoja.
Huyo wa nini huyo?
Hata kwenye Biblia yuko Mariamu wa Klopa, yuko Mariamu dadake Salome, yuko Mariamu wengi tu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unapozungumzia Yesu lazima ujue Yesu yupi, maana kuna Yesu Yusto, kuna Yesu wa uongo, kuna Yesu bandia.
Haina shida, poa. Poa.
Kwa hivyo huyu Yesu Isa huyu ni Yesu yupi?
Tofauti ya Yesu na Isa ndo naona.
Aliishi nyakati zipi? Kazaliwa mji gani? Na uzuri ndugu yangu amemaliza kesi. Luka 1:26, rudia tena.
Na mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita kwenda mji wa Galilaya. Mji unajulikana Galilaya, kwa huko Nazareti unajulikana.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
Dakika 3.
Ndiyo
na mtu wa Yusufu
alikuwa ameposwa.
na mtu wa mbari ya Daudi.
Ukipata tulia, ukipata andiko Mariamu wa Qur'ani binti Imran alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu, basi huu mjadala unaisha. Wewe tuambie tu kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vya Kiislamu, huyu Mariamu wenu naye alikuwa ameposwa na nani? Ikipatikana alikuwa ameposwa na Yusufu, tutajua kwamba kweli yule Mariamu ndio huyu Mariamu, yule Isa ndio huyu Yesu. Lakini vinginevyo hawa ni wawili tofauti. Pamoja na kwamba Qur'ani imesema kwamba yeye alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli, tukaambiwa kwamba na maswahaba wake walikuwa ni Waislamu. Lakini tukija kwenye Yesu, Yesu na Uislamu viwili tofauti. Yesu wala Uislamu haujui. Muislamu wa kwanza duniani Bi Khadija, hata Muhammad hakuwa Muislamu. Kama Muislamu tuambie alikuwa Muislamu namba ngapi na alisilimu lini, kwa ushahidi upi? Muislamu wa kwanza Bibi Mariam. Kwa hivyo hata Mary au Mariam naye hakuwa Muislamu. Kwa hivyo hapa hazijatokea hoja za kutuonyesha kwa nini tuamini kwamba Isa ndiye Yesu, kwa sababu Isa tumesema hakufa, Yesu kafa. Nchi aliyozaliwa Yesu inajulikana, Mariamu na Isa wa Qur'ani hazijulikani. Hoja ya mwisho, dakika ngapi mwenyekiti?
Na dakika 1.
Hoja ya mwisho, kuna vitu vinafanana fanana. Kwa mfano, kuna neno Mariamu, kuna maneno ambayo, kuna neno